Yes, good morning my people. Tunawasalimu nyote kabisa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao tofauti ni Kabumbu Talk Sport, wale ambao wako saidi tofauti, wale wako Nairobi, Kitengela, Kayole, Umoja, mahali tofauti kabisa, Dandora. Natumai mko salama. Pia nasi tuko poa. Ni Akabumbu Talk Sport. Wewe ambaye huja subscribe, this is your turn, this is your time ili uweze kujiunga kabisa na timu ama na familia hii ya Kabumbu Talk Sport. Wale ambao washafanya ama wale ambao washa subscribe, it's a honor, it's kabisa hiyo ni jambo muhimu kabisa ambayo hutawahi jutia kwa maisha, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu ili tuweze kuwapasha zile vichwa za habari za sports ambazo zinatamba ulimwengu kote kabisa. English Premier League is back kabisa. Tumekuwa na wiki ambayo imekuwa busy sana na UEFA Champions League, teams tofauti zimeweza kucheza, zingine zikarudishwa nyumbani, zingine zikasonga katika quarter finali. Sasa tumerudi kwa English Premier League today ama Friday night. Manchester United itakuwa inakaribishwa katika uwanja wa Vitality Stadium kule kwa uwanja wa Bournemouth. Ni saa 5 usiku. Itakuwa game kabisa kali kwa coach ambaye ni Michael Carrick atakuwa na kibarua kabisa mbele ya mafanzi wa AFC Bournemouth. Kama mnavyoona niko na mandugu zangu hapa. Kwa upande wa kushoto kule kabisa kuna ndugu yangu pale Cloud. Habari ya asubuhi.
Mzuri mzuri sana bro.
Uko salama?
Mimi niko salama, labda wewe.
Ngakuona ngafurahi.
Unasikia vizuri kuniona?
Eh, kabisa.
Pia mimi niko sawa. Niko salama kabisa.
Wiki imekuwa poa.
Nashukuru Mungu. Wiki ilikuwa busy kabisa. Lakini tunashukuru kufika.
Ni kipi kimekufurahisha wiki hii?
Mimi kama fan wa mpira, bwana, tuliona matimu zingine hapo. Lakini timu za England zilituonyesha kama kujiprepare kwao zilikuwa chini sana. Yaani zili qualify zikiwa mingi, zilikuwa timu sita lakini mbili ndio zilienda robo finali, lakini zilipigwa mabao mingi.
Nini ilikufurahisha?
Mimi kwangu ilinifurahisha.
Haya, kwa upande mwingine kuna jamaa wetu hapa Biseta Freddy. Bikwaye,
Niko poa baba.
Uko fit sana.
Nango.
Nani bere.
Alafu mazuri gani?
Achamuge. Niko poa kabisa.
Misingi, wanajibungi misingi.
Ya, nashukuru Mungu.
By the way, mnafaa mjue na hizo lugha zingine kutoka
Ya, watu wa Machakos, Mlolongo, wa Mkata we.
Wa Mwagnesa.
Wamukata. Oro akwa.
So, niko poa, nashukuru Mungu. Ya kitu ya kwanza ni uhai.
Why bro, why?
Mambo zingine zote ni baadaye.
Manze kabisa.
Mm. Na wewe by the way uko aje by the way?
Haya, mimi niko best kabisa.
Mm.
Kuna katimu kanaitwa Man City.
Mm.
Tuliweza kukafanyia vile vile mfalme alifanyia.
Oh, kumbe wewe ni wa mtu wa huko Madrid.
Mimi ni mtu wa mawaiti. Timu ya wafalme.
Mm.
Haya, hao majamaa ndio tutakuwa pamoja kabisa tukichambua zile habari za sports ambazo zinatamba kama vile nimesema mbeleni, English Premier League is back. In fact, leo usiku kuna game kali kati ya AFC Bournemouth itakayokaribisha timu ya Manchester United. Manchester United wamekuwa na fomu nzuri kabisa tangu kochi wao ambaye ni Michael Carrick aweze kujiunga ama aweze kupewa kazi na Manchester United. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia kama timu itakuwa inaendelea kufanya vizuri siku ya kesho ama Saturday. English Premier League itakuwa inaendelea saa 9 unusu. Brighton and Hove Albion itakuwa inakaribisha timu ya Liverpool. Alafu Fulham kwa uwanja wao watakuwa wanakaribisha timu ya Burnley. Everton the Toffees kwa uwanja wao Goodison Park watakuwa wanakaribisha Chelsea the Blues, ni saa 2 unusu masaa ya usiku kabisa. Alafu Leeds United saa 5 watakuwa wanakaribisha timu ya Brentford. Kule Uhispania ama La Liga, Elche itakuwa inakaribisha Mallorca, Espanyol wakitamba na Getafe.
Levante wakikaribisha Real Oviedo, Osasuna wakikaribisha Girona, alafu Sevilla watakuwa wanakaribisha timu ya Valencia. Bundesliga wataendelea pia, Bayern Munich saa 11:30 watakuwa wanacheza na Union Berlin. Bologna watakuwa wanakaribisha Borussia Mönchengladbach. Heidenheim watakuwa wanacheza na Bayer Leverkusen. Wolfsburg wacheze na Werder Bremen. Borussia Dortmund wakicheza na Hamburg SV. Serie A kuna game tatu pia. Parma watacheza na Cremonese, AC Milan wacheze na Torino, Juventus wacheze na Sassuolo. Ligue France watakuwa wanacheza Toulouse wakicheza na Lyon, Auxerre wakicheza na Brest, alafu Nice ama Nice saa 5:30 watakuwa wanatamba na timu ya Paris Saint-Germain ama PSG. Hizo ni game ambazo zitachezwa siku ya kesho ama Saturday. Alafu siku ya Sunday kuna game moja English, kuna game moja ya Carabao finali saa 1:30, Arsenal wakicheza na Manchester City,
Finale na Manchester City, Wembley Stadium.
watacheza katika uwanja wa Wembley Stadium. Alafu Premier League kuna game tatu, Newcastle wakicheza na Sunderland, alafu Aston Villa wacheze na West Ham, Tottenham Hotspur wakicheza na Nottingham Forest. La Liga, Barcelona saa 10 kamili watacheza na timu ya Vallecano, alafu Celta Vigo wacheze na Deportivo Alaves, Athletic Club wacheze na Real Betis, Real de Madrid saa 5 wacheze na Atletico de Madrid.
Atletico.
Oh,
Sherehe tunayo hatuna?
tutatoka Wembley alafu tuelekee huko.
Saa 5, saa 5 kabisa.
Ah.
Haya, hizo ndio gemu zitakazochezwa wikendi hii.
Kabisa.
Tukipitia kidogo kuhusu gemu ya leo, Manchester United imekuwa na fomu kali ukikompea na vile ambavyo wamekuwa wakicheza mbeleni before huyu Michael Carrick aweze kujiunga na timu hii. Wengi wamekuwa na maswali wakijiuliza jambo gani Carrick amebadilisha? Je, Carrick ndiye kocha ambaye anafaa kuiongoza timu ya Manchester United mpaka mwaka ujao? Hizo ni maswali tumekuwa tukijiuliza. Head to head, michuano ambayo imekutanisha timu hizi mbili, nasema Bournemouth na Manchester United.
Manchester United. Yeah.
First leg, Manchester United kwa uwanja wa Old Trafford iliisha 4-4.
4-4. Sema kimeumana.
Iliisha 4-4.
Ah,
2025 last season Old Trafford Man ilipiga Bournemouth bao 4-1. Game Man ilipiga Bournemouth 4-1.
Bournemouth ilipiga Bournemouth.
Bournemouth ikadraw na Man U 1-1 kwao.
Kwao.
Season ambayo ilitangulia Bournemouth ilipiga Man U 3-0.
3. Naikumbuka Solanke.
Game ingine walikuwa wamedraw 2-2.
Solanke.
Game ingine Bournemouth tena ilipiga
Ilitandika Man ya.
Ni mbaya.
3.
Siku zile.
Kumaanisha kwa game kama sita Man U iko na win mbili. Iko na win mbili.
Na Bournemouth iko na
Na Bournemouth iko na win tatu na draw moja.
draw moja.
Hiyo inaonyesha kwamba hii sio game rahisi. Hii sio game rahisi ukikompea na timu mbili, lakini ukikompea form kwa sasa, ukiangalia kwa table, timu ya Manchester United iko inachukua nafasi ya tatu, alama 54. Bournemouth nafasi ya 10, 41 points. Je, ni jambo gani Michael Carrick, tukianza na huyu jamaa Freddy, jambo gani Michael Carrick anafaa afanye ili aweze kushinda game hii?
Ndio hii game.
Ni ngumu. Premier League saa zingine huwa inakuwa ngumu. Timu ya mwisho inakuja inafunga timu ya kwanza.
Naharibu maneno.
So hii ni kitu tumezoea, ni ligi ngumu. Kwanza kwanza hizi timu haziendangi UEFA ama Europa League. Lakini hata Man U wamepumzika ya kutosha.
Wako holiday.
So hatuwezi sema walipatana na kibarua ngumu katikati kwa wiki.
Yeah, kama zingine.
Hiyo ndio itawasaidia. So unaona kama timu kama Chelsea, Man City,
Arsenal.
umepatana na Newcastle Saturday, Tuesday umepatana na PSG.
PSG.
Saturday upatane na Everton.
Then na Everton.
Si unasikia hiyo ni kitu ngumu.
Yani.
Kwa uwanja wake.
Lakini kitu nasema Man U iko sawa. Iko sawa kulingana na Carrick wanaitaka Carrick ball. Kuna kitu amesema akianza ati ni nini Carrick alibadilisha. Kuna tabia zingine zilikuanga kwa Man U, kwa dressing room. Unapata kuna tumaneno mingi, huyu amesema hii, huyu hataki huyu, hizo mambo zikianza kwa timu huwa zinaharibu.
Huyo hataki coach.
Sana.
Lakini tangu aingie Man U unapata hiyo kuna harufu mzuri, kuna kitu iko sawa dressing room.
Yeah.
Kila players hapo amefurahia coach. So hiyo ni kitu ya kwanza inasaidia Man U.
Yeah, kabisa.
Kitu ingine, wamekaa bila kwenda UEFA. So na hawako kwa nini nyingine, competition nyingine isipokuwa
Ilikuwa lazima wakumbushe.
Okay, si ungenyamaza nimalizie.
Waziti must kukumbushwe.
Ah,
Jonathan, si wacha nimalize point yangu wasikie ni nini namaanisha.
Haya, haya.
Sijasema ati ni kwa ubaya.
Eh, sema.
Nimesema wameenda kwa season kama ngapi bila kwenda UEFA.
Hata uzuri hakuna.
Eh, wamekubali.
Nimesema kitu itawasaidia.
Hao watu wa Man U wamesikia.
So kitu itawasaidia, kitu ya kwanza nimesema wamekaa bila kwenda UEFA. So hawako kwa nini nyingine, competition nyingine. Hiyo ndiyo power yao.
Eh,
Wanasema wacha tutumie hii tuingie UEFA hata sisi next season tucheze UEFA.
tutegemee moja tu hii. Yeah.
Kwa sababu huwezi niambie umetoka Carabao FA alafu ukose hata Big Four. Kwa sababu kitu inasaidia Man U, hizi timu zingine haziko serious.
Sana.
Ukiangalia timu kama Chelsea, timu kama Liverpool ziko chini, hazieleweki.
Yeah.
Leo wamefunga, leo wamedraw, leo wamepigwa. So kitu ingine wamepatiwa nguvu na game ya last week.
Yeah, Aston Villa.
Kama wamefunga Aston Villa, sasa wanashinda Chelsea pointi 6.
Sita, yeah.
Wanashinda nini Aston Villa pointi ngapi?
Tatu.
3.
Pointi 3, eh.
So wako number 3. Nafikiria hiyo ndiyo kitu ya kwanza itawasaidia. Hiyo ndio kitu ya kwanza itawasaidia. Wako na
Hata wakipiga watoke hapo.
ndio nasema hiyo kwanza kusikia wako na mpangilio ya kuingia UEFA. Hiyo ndio itawasaidia. Kama wanasema imagine kuna timu kama Newcastle inaingia UEFA, inacheza na Barcelona na PSG.
Na Man U unawatch kwa TV.
Na Man U inasema mbona sisi tusiingie? Na Man U ni timu kubwa, hatukuwa tumezoea hii mambo ya Man U kukaa huko wiki moja ama wiki mbili bila kucheza. So okay, Premier League inakuanga na mambo yake, but mimi naona Man U game itawin. Itakuwa ngumu but itafunga kama 2-1 ama 3-2 ama 3-1 hivyo.
Ma players ambao hawako ni
So kitu ingine kabla useme, nikiongelea Bournemouth, Bournemouth ni timu ingine inakuanga na kisirani, inaharibu.
Inaharibangi maneno.
Sasa haipigani kwenda Europa. Hizo timu
kuna kijana ambaye amereplace Mbeumo anaitwa Ryan.
Mbeumo acheze leo.
Nasema Bournemouth.
Ah, Bournemouth.
Na Ryan namjua.
Si Mbeumo, sorry, na Semenyo.
Nani Semenyo.
Semenyo.
Semenyo. Yeah. So juu wamenunua huyu kijana alireplace Semenyo. Kuna kijana Mbrazil anaitwa Ryan. Huyu kijana amekuwa akifunga mabao.
Kanajua mpira sana.
Ryan.
So nilikuwa naongelea Bournemouth. Hiyo ni timu ingine sasa kwanza ikifika kwao inakuanga shida sana. So kitu Man U anafaa kuwa nayo ni Michael Carrick asigeuze lineup, fanya sababu zinatakikana.
Vitality.
Hiyo ndio kitu itasaidia Man U. Na wache uoga sio Bournemouth sijui na kazi yanga timu kubwa. Wewe ni timu kubwa, enda ukiwa unajua utafunga hiyo game. Hiyo ni hiyo nafikiria Man U iko sawa hisi.
Yeah, wachezaji ambao hawako ni Lisandro Martinez, atarudi the following game. Man U after kucheza hii game itakaa wiki zingine mbili
Haki ya Mungu.
kama icheze. Aki Man U.
Ah, na zingine sasa zingine zinakuja ni
Si Man U peke yake. Si Man U, si kuna international.
Lakini yani wamekaa hizi yote tena wacheze ka game kamoja
international na tena
Si watachukua ligi.
tena. Labda wanawake.
Hao ni mabingwa wa mid-term.
Labda wanawake.
Ah, lakini siku hizi maliza tu, maliza na hizi kawaida.
Martinez hayuko, atarudi the following game. Alafu Matthijs de Ligt pia hayuko na Dorgu. Alafu kwa upande wa Bournemouth, Adam hayuko, Lewis Cook hayuko, alafu kuna
Mashenyentola.
Justin Kluivert hayuko. Huyu jamaa mnamjua ni mkali Kluivert.
Alafu kuna Bevan pia hako. Possible lineups: Lammens, Luke Shaw, Dalot, Maguire, Yoro, Mainoo, Casemiro, Amad Diallo, Cunha, Bruno Fernandes na Mbeumo. Hiyo ni upande wa Man U. Kwa upande mwingine ni Jojo Petrovic, Truffert, Smith, Hill na Senesi. Katikati ya uwanja ni Christie, Scott, Ryan, Tavernier, Kroupi na Evanilson. Hao ndio possible lineups, lakini the final lineup itakuwa before 1 hour before the game. Cloud, kwa upande mwingine timu ya Man U, timu ya United imekuwa na safari poa, mimi nitasema hivyo, tangu Carrick achukue timu. Sijui kama hii ndio kibarua ngumu zaidi, kwa sababu tumeona Man U imeweza kuzipiga timu kubwa kubwa ambazo tumekuwa tukiiwekea. Sijui kama unaona ni kama Bournemouth inaweza ikawa ni kibarua kubwa, kwa sababu Bournemouth kwa game tano zimepita wamewin game moja, wakadraw game nne, four draw, one win.
Hawako form, hawako
Kwa upande mwingine Man U wameshinda game tatu, wakadraw moja, wakapigwa moja ile ya
Ile ya Newcastle.
Newcastle.
Newcastle United. Kwa hiyo sijui Bournemouth unaona kama ina uwezo wa kusimamisha timu ya Man United ili wasiweze kuendelea na hii form ambayo wanayo?
Asante sana. Ya kitu mimi naweza ongelea kuhusu hii game ya usiku. Huku England Premier League si ligi yenye unaweza sema timu yote kuanzia kwa timu ya mwisho kama saa hii Wolves. Uliona Wolves ilikuwa na pointi, nikikumbuka ni pointi 7 ama 6, lakini Arsenal venye ilikuja kucheza nayo ilionyesha kama na yeye inaweza ishinda. Unakumbuka yeye walitoka draw, walitoka 2-2, ni game ilikuwa smart. Sasa kwa hii Bournemouth isikushangazi, inaweza piga hata Man U. Si ati ime draw game nne ika win game moja.
Ikawin game moja.
Ikawin game moja. Timu yoyote hapa England kulingana na mahali game zimefika, I think kumebaki game saba ama sita hivyo. Timu yoyote inaweza kuja ikufunge. So kwa Michael Carrick na Manchester United, venye Freddy alisema, Man U ni timu yenye kwa season kaa tatu haijacheza Champions League, so wako na hiyo moral, Wako na hiyo hamu ya kusema why not sisi
Hamu. Hatuwezi chukua UEFA.
Hatuwezi ingia kuona Newcastle inacheza na Camp Nou na Barcelona Inapigwa saba.
Inapigwa saba. Hiyo ndio unafurahia, dada.
Hapana, si hivyo.
Yangu.
Ni venye Man U ukiona kiwango ya mafans wako nayo, wameboeka sana, wameboeka sana kulingana Champions League ni tunaweza sema ni competition nyingine kubwa inaonyesha timu uwezo wa timu. Sa Manchester United kulingana na miaka na miaka wamekaa bila kucheza hiyo ligi. Sa kufikisha mahali Carrick amefikisha timu saa hii, amefikisha mahali poa kulingana na timu zingine ziko nyuma yao. Saa hii kama Aston Villa wameipiga last week 3-1, so wako na hiyo spirit ya kusema why not hatuwezi piga Bournemouth. Game first leg, kwa hiyo wakiwa na coach Amorim walidraw mabao 4, lakini kulingana na uwezo hiyo timu ilikuwa na hiyo formation kabisa ilikuwa
Hata Chelsea walidraw ikapiga Liverpool.
Ilikuwa inatisha watu kabisa, wakasema so Carrick kitu alichange ni ile ya kusema nyinyi wachezaji, kila kitu inawezekana, mnaweza cheza Champions League, why not?
Team spirit.
Kama timu last season walimaliza number 15, why saa hii hata number 2 saa hii inawezekana.
Lazima uwakumbushe walimaliza hiyo.
Kama saa hii mkikumbuka last season hakuna uwezo sasa kila
Haikuwa na power.
Haikuwa na power. Lakini saa hii Hata saa hii kitu inaelekea inasema Man U inaweza chukua hata namba 2 kulingana na uwezo wa
Wa Carrick ball.
kulingana na uwezo mahali Man City saa hii wako.
Na nilikuwa nimewawarn.
Saa hii kuna baki point, ni pointi 7.
7.
Ni point 7. Ni point 7. Sasa baki win game ya leo. Kutakuwa kumebaki point 4. Alafu Man City next weekend, mnajua Man City Sunday wako na finale ya Carabao.
Carabao.
Next Sunday wako na Arsenal tena. Sasa tunaona itakuwa, I think so.
Hapana, wako na Chelsea.
Wako na Chelsea. Unaona, na bado wako na Arsenal.
Wakitoka Chelsea wanaingia sijui Arsenal, Brentford.
Sasa hii Man U ukiona
Sasa hiyo tutapiga hesabu Man U imefunga.
ni kulingana na spirit yenye iko saa hii kwa Man
Na Man U ikipigwa leo.
Na Man U ikipigwa leo.
U. Hiyo sasa ni mambo ingine, ni mahesabu ingine tunaweza kuja tuseme Man U hapo wamefanya vibaya.
Na kitu kingine Carrick Ball alibadilisha Man U. Okay, kulikuwanga wachezaji kama kina Garnacho, eh?
Na huyu jamaa akuje kukati hiyo kitu
Sikiza. Kuna
Kukata kitu gani?
ya Man U.
sawa. Kuna kitu ilikuwa inaitwa wakina Garnacho, wakina nani, wakina Rashford. Unapata players yako na power
Wakina
Kiburi, kiburi.
kuliko coach. Lakini hiyo kitu kama iko kwa timu inaharibu sana.
Hiyo kitu inaharibingi maneno, by the way.
Kama tunaongea vibaya kuhusu Ruben Amorim, hiyo kitu aliweza kuifanya vizuri.
Ile spirit ya kusema mtu kila mtu atako na
Ya vizuri.
Mambo
Lakini
power.
ya kushinda games zilimshinda.
mimi lakini Carrick Ball ni wa England.
Yes.
Ndio maana alikuja akaweza hiyo kitu. Ukiangalia hao players walikuwa wanaleta hiyo ujinga kwa hiyo timu. Ni wao wakina Luke Shaw wa England. Si ndio kusema hizo nini zao.
Wakina Maguire. Kwanza uliona venye alisema kwa Rashford ati huyu mtoto ana kucheza game hata kama fomu ziko chini, lakini Rashford atacheza. Sasa mbona acheze na kuna wengine wanaweza anza tena wacheze vizuri?
Hiyo ni kuogopa nini, wako kwao, wako England.
Hiyo media ya England.
Sasa hiyo media England inawasupport na sasa unapata kuna vikundi kwa timu, eh?
Oh, ushaisikia media ikitusi Rosenior?
Hakuna
Hawezi muongelelea.
Lakini mafans sasa hiyo wamempeleka okay.
Ni mafans, lakini
mafans, lakini ukiona media ya England.
media ndio huwa inachangia sana.
Lakini so mimi tukimalizia kwa Man U, nataka kuwauliza swali moja. Je, Carrick vile yako saa hii apewe mkataba?
Sasa kusema mimi kitu naweza sema hapo, ukiona mtu anafanya vizuri, si ati Carrick ni mtoto kwa hii game. Ukiona mahali ametoa hii timu amefikisha namba 3 saa hii, hatakuwa tunatarajia Man U inaweza fika kwa hii namba 3. Sasa kulingana na wachezaji watampea kwa hii nini inakuja, hii kusajili wachezaji, mimi kama Carrick atatufikisha champe, mpe team.
So apewe mkataba. Wakina Palmer.
Kwani kwa nini?
Lakini Amorim mimi nilimkubali kwa kitu moja.
Wallahi kama umemkubali.
Kitu anajua, ngoja, kitu anajua, anajua signing. Hiyo ndio kitu anajua.
Hizo saini.
Si kama nani huyu alikuwa anaitwa nani, Ten Hag. Ten Hag alikuwa anaenda huyu jamaa,
Huyu ni shy mkochi.
Jamaa nani yule?
huyu ni shai mkochi Ajax Antony kuja pea 100.
Onana.
Unajua kitu mimi naweza sema,
Leta Onana hapo.
Ona
Freddy, kitu mimi naweza sema Amorim sio mbaya vile, lakini kitu mimi tulikuwa tunakosana na yeye kwa hiyo formation yake peke yake.
Leta Malacia.
na kufanya sabu ya madefender.
Sasa unaona umepigwa, alafu unaleta madefender kabla ulete.
Kwa hiyo system ni lazima.
Si unaona venye Carrick anafanya saa hii?
Lakini unaona Liam Ball anafanya hiyo system ya Amorim.
Haya, kwa hiyo swali huyu jamaa ameuliza ili tuweze kumalizia na Man U. Ukiangalia Michael Carrick amekuwa amechangia sana kufikisha Man U mahali penye iko. Naweza sema Michael Carrick amekuwa na spirit poa kwa ma players, wamekuwa yani kuna vile anajua kucommunicate na ma players.
Timu ni ya babake, timu ni ya babake.
Alafu kuna vile media inamsupport juu ni England. Unajua ukisapotiwa na media ya kwenyu,
Hata kuongelea vibaya.
timu mwenye timu pia ni wa kwenyu, ni Muengland, Hiyo kitu nafaa tu. Mimi sikuwa nimekubali vile Carrick.
Na tena wewe ni legend wa team.
Na tena wewe umechezea hiyo timu, umebeba vikombe kadhaa, wewe ni legend wa timu. Hiyo kitu kuna vile kumuondoa saa hii akikupea Champions League football itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu kabisa.
Mimi sikuwa nimemkubali vile kwa sababu haya mambo yenye anafanya Ole Gunnar Solskjaer alifanya na tena vizuri kumliko.
Kumuliko, yeah.
Alikuwa anapiga mtu bao,
Lakini unajua walikuwa na yeye kwa nini moja, si ndiye alikuwa assistant wake?
Alikuwa assistant wake.
Eh.
Lakini Ole alikuwa anapiga matimu bao 5, 4. Man U ya Ole ilikuwa kali sana.
Lakini yule mzee aliendanga aje?
lakini alisaini hivi tu.
Kuna vile Glazer family walimchanganya, wakamwambia timu yako. Unajua alimalizanga namba 2 aka apologize. Nakumbuka hiyo kitu vizuri. Akasema mtusamee, hapa sio mahali tunafaa kuwa.
Next season.
Walimaliza namba 2 aka apologize. Unakumbuka Amorim last season akiapologize wakimaliza namba 15.
Ah, ah, ah. Number
Yeye aliapologize wakimaliza namba 2 akasema mtusamehe, hapa sio mahali tunafaa kuwa, lakini tuko kwa process.
Number 2, imagine. Lakini jamaa mwingine anasema ati mimi ni manager number 15, wewe ni manager gani?
Kidogo hivi, kidogo hivi
Mtamumisi bwana.
Mm. Ah, hatuwezi mumisi wala hiyo na wewe umesema eh?
wakamwambia Glazer family, wakasikia Ronaldo anaenda Man City. Deal ilikuwa ishaisha.
Mm. Mm.
Anaenda Man City. Guardiola alikuwa ashapigia Ronaldo.
True, yeah.
Sir Alex Ferguson alichukua simu akapigia Ronaldo.
Private.
Wewe ni kijana wa timu, wewe ni legend wa timu, unaenda kwa ma neighbors aje?
Unaenda wapi kijana? Kuja.
How?
Ha. Venye Tevez alifanya.
Wakabadilisha hivi. Kuna hiyo attack ilikuwa ya Man U, Rashford, Greenwood, Cavani na Bruno nyuma yao.
Mm.
Hiyo timu ilikuwa inafunga mabao 60 kati yao ma players peke yao. Kidogo kidogo hivi Cavani akaambiwa sasa wewe Ronaldo amekuja.
Umezeeka.
Alafu kama hizo striker unakumbuka ile striking ya Hojlund.
Enda toa namba.
Kuna vile Ole alikuwa amanage hiyo timu ikawa hiyo attack inafunga mabao. Ilikuwa inafunga kabisa.
Lakini kuna makochi wengine kama
Maguire na Varane walikuwa wako sawa.
mm.
Lakini akakuja wakamchanganya mpaka akatoka. Juu Ronaldo walikuja sasa wakabadilisha, wakasema kila player ape ball Ronaldo.
Mm. Eh, bacheze nini?
Ile venye walikuwa wanacheza kina Greenwood mpaka walikosananga, wakaharibu sasa, wakachanganya pia coach,
Wakaharibu
Mm.
wakamwambia sasa sisi wote tunachezea Ronaldo, tumpe mpira afunge.
Mm.
Of course inakuchanganya kama coach. Kile nilikuwa nataka kumaanisha ni kwamba huyu Carrick anafanya hivi kwa sababu bado yeye ni caretaker.
Mm. Mm.
Ma players kuna vile wanajituma, wanataka kuenda World Cup, wengine wanataka namba.
Najituma
Kuna wengi walikuwa hawachezeshi kwa hiyo system ya Amorim, wanataka namba, kwa hiyo wanataka kujionyesha.
kwa Amorim. Mm. Mm.
Lakini huyu kocha akishapewa contract, najua mambo yatabadilika.
Mm.
Mimi chenye naweza sema, kwa sababu hakuna makochi wengine hawako sahi, kuna coach sahi unaweza sema ako available mwenye anaweza kuja.
Mm. Mm. Mm.
Zidane alikataa, anaenda national team ya France. Enrique sijui kama anaweza toka PSG. Yani coach wenye wako huwezi, Klopp
Mm.
ni
hawezi kuja Man U. Ni hao ndio makochi wenye wanaweza kuja
Hawa wazee wana
Xavi.
useme wacha. Sioni kama kuna nafasi.
Xavi alizoea ile Spanish La Liga, lakini England hata Yamal mwenyewe huyu kijana amesema ati kama matechnician kama Bruno, sasa mna surviving aje kwa hii nini hii ligi
Sidhani kama
Lakini
venye nimeona hapa.
kwa hiyo
ilikuwa game ya kwanza, lakini ya pili alisema aje?
Ah, hapo ilikuwa kwao bwana.
Si ndio?
kwa sababu hakuna option, mimi naweza sema Carrick apewe contract,
Mm.
Apewe maua.
lakini asipewe, apewe one year.
Ya miaka 2
Umpe mwaka moja.
hiyo season nyingine.
Wauone season ikikaribia kuisha wamuongezee
Hiyo season nyingine moja. Wataka
Kuna mandogo hapa wanapeananga 6.
kulingana na vile, kwa sababu kuna kocha amepewa 6 years nani,
wewe unacheza na Liam Ball.
Lakini Chelsea by the way wanakuanga hivyo, wanapeananga miaka sijui lakini ni pesa.
si huyu mwenye ameenda alikuwa na 5 years, Maresca 5, Lampard akapewa 5,
Na huyo Potter alikuwa na ngapi? Five.
Lakini Maresca waliongea wakavunja,
Pochettino akapewa 5.
Wakavunjia katikati.
Yes, alipewa pesa kwani alipewa pesa.
Lakini Potter I think ni
lakini walisikizana. Kama pesa alipewa, angepewa pesa yote.
unajua makochi wa Chelsea wote wanaendanga lakini kila mwezi wanalipwanga.
Haya, kwa Man U itakuwa hivyo, watakuwa na game saa 5 kamili. Kwa hiyo
Mm.
Kati.
United fans, tuweze kushuhudia game hiyo, na itakuwa ni vizuri sana.
Mm. Game.